Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani, karibu. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia baada ya kutazama dakika 90 za Yanga na Al Ahly. Nini hasa ambacho kimesababisha matokeo hayo kwenda sare ya bao 1-1, Yanga wakiwa nyumbani? Mchezo wa pili huu sasa, wa kwanza walifungwa, huu wamelazimishwa sare katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tuko na Godlisten MURO, ni miongoni mwa wachambuzi ambao walihusika kuchambua mchezo huu ukiwa unapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye kituo ambacho kilipata haki ya kuonyesha mchezo huu, namaanisha Azam Media. Yeye ana mengi pia kuzungumza hapa baada ya yale aliyozungumza akiwa katika kamera za Azam. Mambo vipi Godlisten MURO?
Ase, safi sana Cisco.
Uko vizuri?
Tuko salama na tunaendelea kukipiga kwa sababu tumemaliza shughuli yetu pale Azam na sikukuu za Afrika kwa timu zetu mbili.
Ndio. Yeah. Ndio.
Yes, imetamatishwa kwa raundi hii ya pili. So tunaendelea kufanya kile tunachokipenda.
Sawa, kwanza pole kwa maana Data Sports tumekudaka baada ya kutoka Azam, tukasema pitia hapa pia ili tuzungumze, lakini hongera kwa maana mpaka tunakuchagua, jua huna kitu mzee.
Yeah.
Tunaona yes hapa bwana, hata kama atachoka lakini tutapata mawe juu ya mawe ili Watanzania waendelee kupata kilicho bora zaidi. Godlisten MURO, hapo hapo nataka niweke na mimi swali langu ambalo natarajia majibu mazuri kutoka kwako.
Naam.
Nini hasa kimesababisha mchezo huu Godlisten MURO wa Yanga na Al Ahly kuisha kwa hii sare, lakini nafasi ya Yanga sasa unaionaje? Lakini pia nataka tutazame pia kundi lake Yanga limekaaje na nafasi Yanga huenda akaipata, lakini kwa namna ipi kuipata hiyo nafasi?
Yes, Cisco. Maswali mazuri, maswali matatu ya muhimu sana, lakini naweza nikaongeza lingine la ziada ambao kwangu nitaliweka la kwanza.
Yeah. Okay.
Taswira nzima ya mchezo ilivyokuwa.
Ndio.
Unajua dakika 90 zimetamatika, lakini mechi ilianza kuchezwa siku nyingi sana.
Yeah.
Hii mechi ilianza kuchezwa tangu pale ambapo hatua ya makundi draw ilifanyika.
Ndio.
Yanga kuwa na Belouizdad, Medeama pamoja na Ahly.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya draw kufanyika, kinachofuata baada ya draw huwa ni ratiba. Mtakutana lini, nani ataanzia nyumbani, nani ataanzia away. Kwa hiyo Young Africans alikuwa amepangwa na timu mbili ambazo zimeshacheza hatua ya robo finali, tukiziweka mbili pamoja mara tatu mfululizo. Yaani kwa maana tukimchukulia Belouizdad tangu ameanza kushiriki na Ahly kwa pamoja, tunasema mara tatu mfululizo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Young Africans alikuwa na mitihani migumu miwili ya kuanzia kwenye kundi lake.
Okay. Ndio MURO.
Mtihani wa kwanza kweli ulikuwa ni mgumu, bao 3-0 Algeria, lakini huu ulikuwa ni mtihani mgumu, lakini lazima ufanye ili uweze kuvuka, na of course wamefanikiwa katika hilo kupata walau pointi moja.
Okay. Ndio.
Tunasema kwenye hatua ya makundi kila point unaoifanikiwa kuipata kwenye kapu lako inamaanisha pakubwa.
Yeah.
Usidharau pointi moja hii kwa sababu hesabu za michezo minne iliyosalia kwenye group ambao ni pointi 12 mbele, hujui nini ambacho kitatokea.
Okay.
Lakini so far kwa swali la kwanza ni kwamba pamoja na kuwa mchezo huu ulikuwa una hisia kubwa kabla ya siku hii ya leo, lakini tunasema damu ya wachezaji ikishachemka ndipo pale ambapo tunaona black and white katika uwanja wa mpira.
Ndio.
So far ni mechi ambayo ilikuwa na vipindi viwili vya mizani mbili tofauti.
Ndio.
Young Africans katika ubora sana first half, asilimia 52 ya umiliki wa mchezo dhidi ya 48 za Ahly.
Yeah. Ndio.
Mchezo unatamatika full time, Ahly akiwa amepindua kile alichokifanya Yanga first half. Ahly akawa na 52, 52 dhidi ya 48 za Young Africans. Taswira rahisi kwa mtazamaji wa Data Sport ni kwamba kama wewe first half ulikuwa uko mbele kwenye umiliki wa mchezo, mpinzani wako akaja kupindua kile ulichokifanya wewe, maana yake ilikuwa ni game ya vipindi viwili.
Okay.
First half ni tabia ya timu zote kutoka UNAF, Union of North African Football, ukanda ule wa Afrika Kaskazini, shirikisho la soka la Afrika ya Kaskazini.
Ndio MURO.
Wakija first half katika uwanja wako wa nyumbani, watakuonyesha kama kuna level 4 zile za ubora wa timu, watakupa ile level katika draw ya kwanza na draw ya pili, kwamba draw ya kwanza tutakuonyesha tunavyokuzuia usitufunge, draw ya pili tutamiliki mpira kwa portion ndogo ya mchezo, lakini draw ya tatu na ya nne huwa wanakuja kuifungua katika second half, na wamekuonyesha wanafungua draw mbili za namna gani.
Ndio.
Draw ya pili huwa mara nyingi wanakuja kuinvert, kupindua vitu upside down, kwamba tutakuonyesha sasa sisi ni giant, tutakuonyesha kwamba sisi Tuna uwezo wa kukufungulia aina nyingine ya mpira ili kukutisha kwamba hii ndio daraja letu. Alafu draw ya mwisho tuta attempt kufanya majaribio, kwa maana ya majaribio yoyote ya kuwini sasa pointi wanaozitaka wao. Ndicho kitu umekiona. Second half wamepindua kwenye draw yao ya tatu walioifungua, wakamiliki possession ya mpira.
Ndio.
Wakaamua tempo ya mchezo iende vipi. Je, sasa hivi tuende kwa spidi kali? Sasa hivi tuwavutie Young Africans ambao walikuwa na defenders watatu wasogee kwenye mstari wa juu zaidi ya tofauti na first half ambao Young Africans defenders wao watatu walikuwa wamebaki sana kwenye eneo lao.
Ndio.
Alafu draw yao ya nne wakiifungua sasa tunatengeneza bao la aina gani? Ndio makosa ambayo yamefanyika second half. Unaona miscommunication, namna ambavyo mawasiliano kati ya goalkeeper Djigui Diarra na mlinzi Bakari Nondo Mwamnyeto yamempa wasaa Percy Tau South Africa kufunga bao la uongozi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kwa taswira fupi kwa mchezo ulivyokuwa. Sasa nini kilikuwa kina akisi hichi tunachokiona?
Yeah.
Nafikiri kwa Young Africans mfumo leo umebadilika. Lazima tukubaliane tulichokiona kwa Belouizdad tulizungumza na wewe jana kama sio juzi.
Yes. Ilikuwa ni juzi.
Hata jana tumekutana tukasema moja ya vitu tunavyovitarajia, kwanza mambo mengi yatabadilika.
Yeah.
Huenda selection ya kikosi ikabadilika, ni kweli. Yes.
Nilikuuliza kitu special kwenye huu mchezo MURO ni nini?
Yeah.
Huenda mwalimu akakifanya ikawa surprise, ukasema pia huenda mwalimu pia akaingia na mfumo tofauti, lakini pia selection pia wachezaji ikawa tofauti.
Very sure. Mfumo wa tofauti na selection ya wachezaji. Very sure.
Naona yote yale mawili yametimia.
Yametiki.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kuna wakati ukiujua mpira wa miguu huwa haukupi shida.
Very sure. Na mojawapo kati ya vitu ambavyo tulisema vitabadilika ni pamoja na changes ya wachezaji, sio wengi, wachache.
Ndio.
Lakini namba mbili tulisema ni selection ya tactics, yani ujanja ujanja na mbinu ndani ya uwanja.
Ndio.
Diarra amerejea baada ya Metacha kucheza ugenini, hiyo ni namba moja.
Ndio.
Namba mbili, mfumo umebadilika kutoka kwa defenders wawili kule kwa Belouizdad alicheza Job pamoja na Baka.
Ndio.
Leo umeona ameanza na back 3 kwenye defenders wakati walianza na mabeki watatu.
Ndio.
Mfumo ulibadilika pia. Lomalisa na Yao Kouassi hawakutumika tena kama passe full backs, wanatumika kama wing backs ambao kuna wakati wanakuja kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo. Lakini eneo la kiungo mkabaji ambao alianza Mudathiri na Aucho, alianza Aucho peke yake.
Ndio.
That means juu kule alikuwa anabaki na strikers wawili tu, kwa maana ya Aziz Ki na Mzize.
Na Mzize.
Nyuma yao sasa hapa ndo kulikuwa kuna combination ya Max Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua, ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa complemented, walikuwa wanaongezewa nguvu na hawa ma wing backs wawili Lomalisa pamoja na Yao.
Pacome Zouzoua, yeah.
Kwa hiyo mstari wa kwanza wa Yanga ulikuwa na defender watatu, anakaa Aucho peke yake mmoja, juu ya Aucho ndio kulikuwa kuna watu wanne, kwa maana fullbacks wawili na viungo wale wawili.
Ndio.
Lakini kikubwa ambacho walikuwa wanakiwinda ni nini kocha? Nilikuwa wakati tunafanya uchambuzi wa mchezo ule nikawa nawaza mwalimu amewaza nini kwenda na kiungo mmoja wa ulinzi Aucho dhidi ya Ahali ambao ndani ina Imamu Ashur, ina Marwan Atia, ina Aliou Dieng. Lakini nikagundua alitaka energy kubwa ya Pacome na Max wakati timu haina mpira, waje wa join na Aucho na wale ma fullbacks, mfumo unasomeka 5-4-1, anabaki tu peke yake Mzize. Kwa hiyo alifanikiwa, ndio maana paka first half inaenda 0-0, ilikuwa 0-0.
Okay.
Second half ndo kuna changes zilifanyika, na huwa siku zote nasema moja kati ya vitu ambavyo huwa natamani sana kuviona kila siku kwenye mchezo, second half mechi inachezaje kwenye mabenchi ya ufundi.
Yeah. Ndio.
Mabenchi ya ufundi ndo yanakupa taswira halisi. Tazama namna ambavyo Max Nzengeli anakuja kutoka baada ya kwa energy yake imeshuka kwenye mchezo, anaingia Zawadi Mauya, Mzize anaondoka, anaingia Kennedy Musonda. Unategemea kocha amefanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Anaimarisha eneo la kiungo, niwe na watu wawili katika eneo la kiungo cha ulinzi, lakini niwe na nguvu mpya ya Musonda.
Ndio.
Musonda huyo ndo kaenda kupika bao la Young Africans la kusawazisha, ambao pasi yake kwenda kwa Pacome.
Pacome.
Lakini wakati huo huo Ahali pia alihitaji nguvu.
Ndio.
Unaona kina Shahatu wanaondoka kwenye mchezo, kina Kahraba, lakini wanaingia vijana wenye nguvu, si ndio?
Yeah.
Mohamed Taher pamoja na Karim Fuadi. Hawa ndo walikuja kuionyesha Young Africans tunaweza tukawachukua watu wenu watatu tukawasogeza kwenye mstari wa juu ili nafasi ama umbali kati ya watu watatu wa ulinzi wa Young Africans na goalkeeper Diarra iwe kubwa.
Ndio.
Pasi moja Mohamed Taher kwenda kwa Karim Fuadi, umahiri wa golikipa Djigui Diarra uli rescue Yanga.
Yeah.
Kama unakumbuka 1 versus 1 ya Karim Fuadi pamoja na Djigui Diarra, akacheza amerescue team katika nyakati hizo, lakini ilikuonyesha mbinu mpya ya kuifungua timu na kupata space nyuma ya ukuta.
Yeah. Ndio.
End of the time, makosa ambayo huwa tunayazungumza siku zote ya mawasiliano, na pale huwezi ukamlaumu Mwamnyeto, huwezi ukamlaumu Diarra, kwa sababu tuwakumbushe watazamaji wetu ni kwamba kuna momenti ya mchezo wa mpira wa miguu ambayo hata communication umpe mic goalkeeper huwa beki ni ngumu sana kumsikia.
Yeah.
Dakika 5 za mwisho za first half na dakika 10 za mwisho za mchezo, kwa maana zile 80 mpaka 90, kila mtu anaamini anachokifanya yeye ndio yuko sahihi. Kwa hiyo wakati Diarra anazungumza, unaona kabisa alikuwa mdomo wake unafunguka, like Kiswahili labda tungesema achana nayo, nitafika mimi.
Okay.
Lakini Mwamnyeto hakuamini kama mimi ni uache mpira, sijui nani atakuwa nyuma yangu kama striker wa Ahly. Anaugusa mpira ambao alitakiwa uhamishe nje ya boksi, lakini anaukata mpira ndani ya boksi. Bahati mbaya ni kwamba unamuona Percy Tau anatoka kulia, anakati ni yuko ndani ya boksi.
Ndio.
Ni mtego ambao Ahly waliufanya tangu first half. Ukiwa na striker ambaye anacheza kama false number 9, namba 9 wa uongo, atakutamanisha timu yako anapotoka kwenda pembeni kureceive mpira kwenye zile half space, defenders wako watafunguka. Kwa hiyo mawinga wenye akili nyingi kama Shahati na Percy Tau, wao ndo watakuwa wanacheza kama strikers kwenye boksi lako. Kwa hiyo Percy Tau nafikiri kwenye positioning alikuwa vizuri. Diarra tayari kashatoka nje ya sita. Chochote utakachokifanya kwa kutumia kichwa chako kama Percy Tau, goli lilikuwa liko wazi. Lakini namna ambavyo mna react kuja kukomboa bao na kuwini walau pointi moja tangu mwaka 98, maanake Young Africans ilikuwa inapambana kuingia kwenye makundi ya Champions League.
Ndio. Yeah.
Ikapambana, lakini ilikuwa haijawahi kuonja ladha ya pointi yoyote kwenye hatua ya makundi. Kwa tunaenda kuwini vipi? Walau Pacome anawarudisha mchezoni. Na Pacome anaendelea kuibuka kijogoo kwa sababu hata mchezo dhidi ya Belouizdad ndio mchezaji ambaye alisimama kichwa juu peke yake, maxi 7.3 kati ya 10, kwa maana ya asilimia 73 kwenye mchezo.
Yeah.
Similarly leo mpaka anakwenda first half alikuwa ana asilimia karibia 73, ame maintain kile kile. Kingine cha msingi ni kuwini walau pointi moja kwenye mchezo husika. Kwa hiyo kwa saikolojia ya mchezo so far ni positive kwao.
Ndio.
Unaweza ukaona Yanga wanadaiwa sana, mashabiki wanawaza mambo makubwa sana, lakini kumbuka Young Africans amekaa miaka 25 bila kucheza hatua ya makundi. Kwa hiyo the best kwao ni kuanza kuzoea hii hatua ya makundi. Usiwadai kwa vingi sana. Yanga anadaiwa kwa sababu moja tu, Sisco. Standard aliyoiseti msimu uliopita kwenye shirikisho, mashabiki na wapenzi wanaitamani ile standard huku. Lakini kumbuka timu ambazo walikuwa wanakutana nazo kwenye shirikisho, standard ile hauwezi kuifananisha na standard hii. Ndio maana hapa tunamgusa bingwa mtetezi Ahly makombe 11.
Okay.
Unamgusa Belouizdad, alikuwa bingwa mara 4 mfululizo kwenye ligi yao na ameshasumbua katika makundi mara 3 mfululizo, anakwenda robo finali.
Belouizdad.
Unamgusa Medeama ambaye pia ni bingwa wa Ghana. Young Africans ni bingwa wa Tanzania. Kwa hiyo ndio kundi pekee ambalo limewachukua mabingwa katika ligi zao. So far wanachokifanya kwa sasa ni turning point.
Okay.
Atakuwa na michezo miwili dhidi ya Medeama, home and away. Kwa atamaliza na Medeama, ataanza na Medeama raundi ya pili.
Yeah.
Hapo unaziongelea pointi 6. Namna ambavyo utaziwin, utakumbuka Belouizdad kapoteza kwa Medeama. Kwa hiyo bado hatua kwa hatua na tahadhari kuchukuliwa kuweza kuwin hizi games, kwa sababu kuna matokeo mengi yameshtusha watu wengi, sio?
Ndio.
Unakumbuka Wydad alifungwa na Jwaneng, unakumbuka Medeama kamfunga Belouizdad, Mazembe huyo ambao tunamuona ndo anajitafuta kamfunga Mamelodi, si ndio?
Yeah. Mazembe amenichania leo mkeka.
Mapema tu. Al Hilal jana amemfunga Esperance. Kwa hiyo anything can happen at any time, chochote kinaweza kutokea katika muda wowote katika michuano hii ya CAF. The best ni baki kwenye skeleton yako, baki kwenye mpango kazi ambao unauamini. Kingine ambacho kilikuwa best nilitamani kukiona ni ana react vipi mwalimu Gamondi baada ya kupoteza kwa bao 3-0 katika nyakati ambazo msimu huu alikuwa hajawahi kuruhusu bao 3 kwenye mchezo wowote kuanzia ligi mpaka mechi za kimataifa.
Yeah. Okay.
Lakini unapoteza vile, unarudi vipi kwenye saikolojia bora dhidi ya Ahly ambao wengi wanaweza wakaamini labda mechi ingekuwa na mabao 2-2, 3-2 na kadhalika.
Ndio.
Lakini unamcontain Ahly kwa ubora kuanzia kwa golikipa wako mpaka defense yako, so far system nzima ya timu ilipocheza. Binafsi kama Mtanzania, kama mfuasi wa soka, Young Africans ametupa standard ambayo kwa level yake Kwa muda mrefu ambao kushiriki mashindano haya ya ngazi ya juu, hasa hatua ya makundi ya Champions League, ametoa standard yake kwa best level alivyoweza.
Yeah.
Ahly ni timu ambayo popote anapocheza atakusuffocate unless anakutana na mtu wa kariba yake, mtu wa level yake, kina Sundowns, kina Wydad, kina Esperance, sio watu wa kaliba ile ndio huwa tunasema walau unaona wanakwenda toe to toe, au Ahly anaweza akasarenda kukupa possession ya mchezo.
Ndio. Yeah. Okay.
Lakini so far ni mimi nimekuwa nimeridhishwa na kiwango cha Young Africans, nisiwe muongo, wamenipa standard ambayo nilitamani kuona kwa timu yenye discipline na timu ambayo inajaribu kunionyesha taswira yake ya games zinazofuata.
Okay.
Kama wanakuwa na discipline hii, naweza nikabet kwamba dalili ya wao kuamua kucheza quarter final, hatua robo finali itabaki kwenye karata ya nidhamu ya Mwalimu Gamondi.
Robo finali.
Sasa baada ya chuma zile tatu za Belouizdad, discipline ya leo, haupotezi mchezo, unapata pointi moja.
Ndio.
Hizi mechi nne nafikiri Ahly ugenini, Belouizdad hapa, Medeama hapa, Medeama ugenini. Hapa ndipo taswira ya robo finali ilipojificha.
Ndio, mimi nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante Sisco.
Ndio, ni Godlisten Muro huyo amezungumza mengi na mazuri kweli kweli. Tunapozungumza ya kwamba Godlisten Muro ni package ya mpira wa miguu tunamaanisha umepata kusikia mengi kutoka kwake, lakini nikwambie tu yote haya aliyozungumza Godlisten Muro yanapewa nguvu na shule bora kweli kweli ya kiume. Hapa anazungumza na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Mpeleke mwanao bwana, maana shule imeanza kupokea vijana wanaohitaji kujiunga na msimu mpya wa masomo mwaka 2024. Interview zinafanyika Kibaha mkoani Pwani kila Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili asubuhi na kuendelea kwa shilingi 20,000 tu ya Kitanzania. Una kila sababu ya kumpeleka mwanao Sullivan Provost Boys Secondary School, kwa sababu Sullivan Provost bwana wana vionjo mbalimbali, wanafundisha lugha ya Kichina, wanafundisha music, lakini pia wanafundisha kilimo biashara. Mpeleke kijana wako akaenjoy kweli kweli na akanaliwe kuwa baba bora na si bora baba wa baadaye. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa na Godlisten Muro, nyuma ya kamera yuko Brown James. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.